Tuna furaha kuzindua rasmi umoja wetu huu, na umoja huu ni wanachama ambao wanafanya kazi mbalimbali au wanatoa huduma mbalimbali katika sekta ya kifedha kupitia teknolojia. Wapo ambao wanatoa huduma za malipo, wapo ambao wanatoa huduma za bima kupitia teknolojia na mambo mengi mbalimbali. Moja kati ya dhima kubwa katika uanzishaji wa TAFINA ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja kwa watoa huduma. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba kuna mazingira rafiki ya kisera ambayo yanasaidia kuendeleza sekta hii, kwani ni sekta ambayo inawagusa Watanzania wengi. Lakini tatu ni kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo tumeiangazia au tumeiona ni kwamba upatikanaji wa mitaji. Kwa hivyo sisi kama TAFINA na kama umoja tumejipanga kuhakikisha kwamba watoa huduma hizi wanapata uwekezaji zaidi ili kuendelea kuboresha huduma hizi, lakini na kuboresha maisha ya Tanzania. TAFINA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawavuta watoa huduma wengi zaidi. Mpaka sasa hivi TAFINA tuna zaidi ya wanachama 50 tangu mwaka jana ambapo tulikuwa tumeanza, lakini leo tumezindua rasmi. Na moja kati ya mambo mengi ambayo tumeangazia ni kwamba katika ukuaji wa teknolojia kumekuwa na changamoto nyingi, especially changamoto za masuala ya kiusalama. Kwa hivyo kama TAFINA tumejipanga kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitabu ambacho kina ratibu au kinasimamia katika kuhakikisha kwamba misingi yote ya kisheria inafuatwa katika kutoa huduma. Lakini zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma rafiki kwa Tanzania na watu wengi ambao hawajaweza kupata huduma za kifedha wanazipata zaidi.
Kwa hiyo inatusaidia sisi kama wanachama kuweza kushirikiana katika kuendeleza fintech company Tanzania, lakini vile vile kushare ideas, yani mawazo ya kibiashara na resources tulizonazo. Hivyo basi tunaweza kupanua biashara zetu kwa kutumia fintech. Lakini vile vile fintech inatusaidia katika mambo ya kutushauri kuhusiana na regulation za Tanzania, ambao tunajua kabisa kama Bank of Tanzania ndio ambao wanaturegulate fintech. Kwa hiyo wanatushauri ni jinsi gani tunaweza kuweza kufanya kazi pamoja na Bank of Tanzania, Central Bank of Tanzania, kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya miamala huku tukiwa tunatii sheria za nchi.
Tumefurahi sana hapa leo kuzindua association yetu ambayo inaitwa TAFINA, Tanzania Fintech Association, ambao ni mwamvuli ambao utasaidia watu ambao tuna kampuni bunifu za kuhusu mambo ya payment. Association hii inatusaidia sana sisi hapo kuweza kukaa pamoja katika makampuni yetu, tuweze kukaa na sauti moja, tuweze kusaidiana kimawazo, kiakili na kuweza kuongea na organization nyingine kama wa serikali na organization nyingine za duniani.